Moja ya trending story kwenye mitandao ya kijamii wiki hii hapa imekuwa ni story kutoka kwenye kumbi za sherehe, kumbi za harusi, ambapo ilionekana video ikisambaa kwenye baadhi ya mitandao ikimuonesha gauni la bibi harusi likiwa limeshika moto au linawaka moto, tena akiwa anaingia ndani ya ukumbi wa sherehe. Yaani watu wameshajiandaa, gauni likashika moto. Usha imagine inakuwaje hapo? Basi tumemtafuta MC GARA B ili aweze kutusimulia kwa sababu yeye ndiye alikuwa MC wa shughuli hiyo. Ilikuwaje? Tukio lilitokea katika mazingira yapi?
Ili tukio ilikuwa ni kama kawaida, maharusi wanaingia ukumbini. Mimi kama MC nimeinitiate zoezi la wao kuingia ukumbini. Kwa hiyo baada ya watangulizi wametangulia vizuri, ndo wakaingia maharusi, na bahati nzuri au mbaya mimi nilikuwa karibu kabisa, wamenipita hivi pap, nikawa niko nyuma yao hapa naendelea kusherehesha. Nawapa zile hamsha hamsha.
Amsha.
Sasa kuna hizi fireworks, milipuko fulani ya mioto ya mboga ni katika sehemu ya kusherehesha, kama ni entrance au kama ni tukio ambalo linaendelea, basi ikalipuka makusudi kabisa ili kwa picha zipatikane na ilizidi kuleta ile hamsha hamsha na shamra shamra, raha ya sherehe.
Okay. Raha ya sherehe.
So jambo langu ndo lilivyokuwa, wameingia sasa. Wakati wanaingia wakawa wako mbele hivi, mimi niko nyuma sasa, washapita. Nikaona zile nilikuwa nimeziona kabisa kwamba zimekaa, sababu gauni la bi harusi lilikuwa ni pana hivi kidogo kama Cinderella hii. Nikaona hapa hizi zikilipuka hizi inaweza kawa issue. Kwanza kabla hapo nilikuwa naangalia, unajua wapiga picha wale wanavyoingia watanguliza, wanapiga picha wanavyokuja nyuma hivi wasivikanyage. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hapa, ale jamani angalieni nyuma msije mkakanyaga, sababu kanyaga umeharibu shughuli tayari. Yes, kwa hiyo attention nilikuwa navyo. Kwa hiyo wakati wanaingia pia bado nilikuwa naangalia, lakini nikaona pale wakipita vitakuwa vipo karibu sana. I wish ningejua ningevisogeza pembeni. Sawa. Lakini anyway, kasema acha tutafanya vitalipuka afu fresh. Sasa bahati mbaya au bahati mbaya tuseme, wakati wanafika pale vikalipuka. Vikalipuka kwa bwana harusi na kwa bi harusi. Bi harusi bahati mbaya wakati nalipuka kilikuwa amekuwa ameshaifunika na gauni.
Yo.
Kwa hiyo ikapiga pa. Nikaona kabisa hii. Kwa hiyo nikawa attention pale naangalia. Huko naendelea kusherehesha lakini naangalia pale. Baadaye nilivyoona nikasema huu moto. Kwa hiyo imeshika hii. Kwa nikasema moto, nikaenda nikaitoa. Mimi mwenyewe nikaenda nikaitoa ile gauni. Yaani pap nikaitoa gauni lile. Sasa nilivyolitoa tayari kumbe moto ulikuwa ushashika ndani. Kuna zile nyavu nyavu zile nini. Na yeye bahati mbaya nzuri alikuwa bado hajajua. Alijua tumeshalipuka labda ilitokea bahati mbaya paka anaendelea. Kumbe ndani kuna miale inaendelea mule ndani.
Kitu kinafuka.
Ha! Ndio kuna wengine ambao walikuwa wanachukua simu kama wanakamata wakaenda ndo akaanza kushika na bwana harusi naenda wakaizima.
Kuzima.
Kwa hiyo tukasema kama sekunde kadhaa kwa ajili ya kuweka pale sawa. Na kweli ukiangalia gauni likawa limeanza kulika tayari. Sehemu kidogo ya nguo.
Nguo. Aliendelea kuvaa na lile, aliendelea na sherehe na lile au ilibidi akabadilisha?
Yaani pale baada ya kuona kwamba moto umezimwa, vibe likaendelea pale pale. Pale pale. Kwa hiyo alivyoingia mimi ilibidi kwamba ni alipofika pale mbele alikuwa niliona kabisa kwamba bado kama anajiuliza uliza, nikaona kabisa nikasema hapa tustopishe kwanza tusiendelee kucheza, nikaita mtu wa maombi.
Kemee pepo.
Ikabidi niite mtu wa maombi fast pale pap. Umeona eh? Akapiga maombi, alipopiga maombi tukapiga magospel. Kujalia uko vizuri, uko vizuri haya. Gospel ikaendelea. Kwa gospel watoto wakaja sasa, kutokana kama tunaona kama shetani alitaka kujiinua pale, lakini baadaye sasa yakawa yuko vizuri. Kwa hiyo akaendelea na nguo yake ile ile.
Oh.
Hey!
Oh.
Mwanzo na ana vibe balaa.
Okay.
Ana vibe balaa.
Akusema gauni lake labda lina thamani ya kiasi gani?
Ala hakusema ile itakapo imefika hata kwenye milioni nafikiri.
Kwenye milio huko mbele.
Kwenye milio.
Biashara. Okay.
Lakini baadaye wakati baada ya chakula alienda akatoa lile, nafikiri ilikuwa imepangwa kwamba ifike time ataitoa ile la juu alafu atabaki hivyo. Lakini naona ile pia ilikuwa na nani kidogo kwa mbali.
Na imemwachia kumbukumbu.
Imemwachia kumbukumbu. Na nikamwambia baada ya shughuli. Sasa vitu vingine bwana inatakiwa uwe na story ya kukumbuka. Na aliniambia wakati wanakuja walipata ajali kwenye hama.
Ah?
Siku ile wanatoka wanakuja ukumbini wakapata ajali. Wakagonga. Kwa hiyo ile hama imenani, Banusa anasema naye hapa anatakiwa akaitengeneze ile hama. Kwa mbele pale imeumia.
Alafu wanaingia pale ndo inatokea majanga kama yale. Bwana, wengine wanasema oh, sijui ex sijui nini.
Kweli.
Watu wana maneno.
Maneno wanasema X ndo kasababisha.
Eti ex ndo amesababisha.
X ananungunika huko.
Alipua moto atakuwa ex. Hapana, ni ajali tu imetokea. Niliwaambia tu bwana, vitu vingine natakiwa kuna historia lazima uizungumze kwa watoto bwana, mimi siku ya harusi ya babako gauni liliungua. Kwa hiyo ni historia tu ambayo inakuwepo kwa namna fulani tu ya kukumbukwa. Yeah. Lakini shughuli ilienda vizuri, ilikuwa na vibe ya kutosha kama kawaida. Unajua MC GARA B na bi harusi alikuwa na vibe kweli kweli, ingawa na gauni lake hivyo hivyo, mpaka watu walikuwa wanasema emu fanya mchakato gauni ligeuzwe, sasa tutalifanyaje ilikuwa hivi. Basi ukienda kumfuata bwana, kuna jinsi ya kuleka, akasema a achana nalo. Yaani mwenyewe alikuwa ah, achana nalo.
Yuko comfortable.
Yupo comfortable kabisa.
Hana shida.
Hana shida. Priska hana shida.
Hivi Gara B, labda tukiwa tunamalizia, nimeisikia historia ya hichi ambacho kimetokea. Kuna tukio gani pia ambalo wewe ushakutana nalo kwenye harusi ambalo kweli yani labda lilikuwa linaweza likavunja shughuli isiendelee, au likamkatisha mudi bibi harusi, au likasababisha hata shughuli kabisa ikaisha?
Kuna shughuli, kuna send off moja. Bi harusi alilewa sana. Alikuwa katika harakati za kutoa aibu. Ule kutoa aibu sasa bi harusi akawa amezidisha tungi. Sasa kajikuta mwanangu wako anaingia, bi harusi anayumba hivi. Kuliko body time sasa matron yani muda wote ameshika. Afu kuna jinsi ya kumtambua bwana harusi. Alitaka ile design afungwe. Sasa tukamwambia mwanangu sasa hivi yani tete huwezi kufanya, alikomaa afanye hivyo. Amtambue bwana harusi kwa afungwe afu amtambue. Kwa hiyo kuna ile unajipanga pale. Bwana harusi mwenyewe amekaa pale, da sasa itakuwaje? Noma, noma. Yani ilikuwa juu. Sasa anaenda yeye. Anapita anamaliza watu anarudi mpaka tukamwambia bwana huyu hapa bwana. Mambo sio mengi bwana, usiwe hapa. Kaisha. Yeah, ile shughuli ilikuwa ngumu sana. Tena kuna time alijisikia vibaya ikabidi aende aka nje kwa ajili ya kutapika. Umeona? Ilikuwa noma sana, ilikuwa noma sana. Lakini wapo wananipa taarifa na wana watoto tu kila siku, naona wanaongeza watoto, hawajagombana, wako vizuri.
Hawajagombana.
Yes, ilikuwa ni katika yeye alifanya kwa nia nzuri, kwa nia nzuri ili apate vibe, atoe aibu.
Nzuri, Lakini
Sasa kumbe uwezo alishindwa kupima uwezo wa ile kutoa aibu.
chocha na sio mlevi unaweza kuta.
Na sio mlevi, sio mlevi. Sasa nafikiri sio alomchanganyia.
Basi ndio maana.
Na ishatokea pia kuna bwana harusi, sasa bwana harusi yuko wakati shughuli inaisha, yeye ndo akawa ameshazidiwa, akawa anatoka ameshikwa hivi.
Bora huyo.
Bora wewe shughuli kwa imeisha. So kuna vitu vingi vinatokea ukumbini bwana.
Tunaenda kumalizana hotelini.
Sikwambie mtu.